Naibu Rais na viongozi wengine katika chama cha UDA, mtazamaji, wamekongamana katika ukumbi wa Kasarani ambapo kongamano la wajumbe linaendelea siku ya leo, huku ikitarajiwa kwamba William Ruto ataidhinishwa na chama hicho kuwania urais katika uchaguzi mkuu wa tarehe 9 mwezi Agosti mwaka huu. Na wanahabari wenza wako kule wanafuatilia hizi taarifa kwa kina zaidi, wakizungumza na baadhi ya wajumbe kufahamu kwa kina zaidi matarajio yao baada ya mkutano huu kukamilika hapo baadaye. Hebu kwa sasa ni kuregeshe kule moja kwa moja ambapo mwenzangu Daniel Kariuki anazidi kuzungumza na baadhi ya wajumbe, wagombeaji na viongozi katika chama hiki cha UDA. Je, wanasemaje? Kariuki.
Eneo la Magharibi na eneo la Mlima Kenya haswa wakivutana, ni nani anafaa kupewa nafasi hii? Je, kwa mtazamo wako unaona ni hali itakuwa vipi tunaposonga mbele, kwa sababu tayari ule Malala ameshashikilia ANC, tuko hapa na tumezungumza haya na wale wabunge ama wa eneo la Mlima Kenya wasema tayari tulikuwa tumekubaliana.
Mambo ya deputy president, hiyo maneno itakubalika kwa sababu kulikuwa na maongeo hapo awali, kulikuwa watu waliongea. President wetu ambaye ni William Samoei Ruto walishaongea na Musalia Mudavadi, walishaongea na pande hii ingine ya Milima Kenya, so hakuna shida. Mambo ni hesabu, mambo ni namba. Mwenye ako na namba mingi, mwenye ako na watu wengi ndio watapata deputy president, kwa maoni yangu, kwa sababu hatutarajii kujenga mambo ya uongozi ya kibinafsi. Tunaenda kama timu, na Musalia alikuja akijua sisi tunaenda kama timu. Yeye akipewa cheo yeyote, yeye ako sawasawa. Hata Rigathi mwenyewe akipewa cheo yoyote, wako sawasawa. Sisi tuko sawasawa kutembea pamoja. Sitarajii shida yeyote kwa kuzindua mambo ya deputy president, lakini sana sana tutazindua deputy president kulingana na numbers. Mwenye atalete numbers wengi, mtu aseme mimi nalete namba fulani kwa meza.
Naam, huoni kama kuna uwezekano ya wale ambao watakosa kupata nafasi waliokuwa wameahidiwa, kwa lugha ya mtaani wanasema kukanyaga kubwa kubwa wakiondoka?
Hawatatoroka, hawataenda mahali, kwa sababu wataenda wapi? Huko wataenda, watapewa nini?
Naam. Asante sana Mheshimiwa Dan hapo kuhusiana na swala hili la UDA. Sasa nizungumze na mwaniaji kwenye kaunti ya Nandi. Tulikuwa tumezungumza na Uasin Gishu, sasa kando yake kuna Nandi na najua unawania kiti cha ugavana. Labda tayari umetoka kule katika kaunti ya Nandi, sasa uko hapa katika uwanja huu wa Kasarani ukiwa tayari kuzindua rasmi naibu rais kama mgombezi chini ya chama cha UDA. Matarajio yako leo unaona kama ataangazia masuala yepi haswa kutoka katika maeneo ya bonde la Ufa?
I think leo ukiangalia yale mambo amekuwa akiyasema akizunguka kule counties ni katika kuinua yule mtu wa chini mpaka aonekane mtu. So tumekuja hapa leo kuangalia vile naibu wa rais ataelezea vile yule mtu wa chini anaweza inuliwa, na pia kuna hope ya vijana, the hope of vijana wengi wametarajia hii chama itawapatia njia moja ya kujipatia riziki. So kama vijana kule county ground watu wamepanga na ground iko sawa. Kitu tu imebaki ni hapa leo. Hii ya leo ndio imebaki. Kama kule Nandi mimi ndio ile watu wanaita front runner wa kiti ya governor saizi, na yule kiongozi ambaye watu wamekuwa kingoja. Yule anaweza, mimi mwenyewe kama finance expert ni yule mtu ata implement kabisa ile model ya bottom up. So huyu ndio yule kiongozi watu wamekuwa kingoja, na huyu ndio naibu wa rais akipata kushinda hii kiti cha rais, yeye ndiye ataweza kabisa kuimplement hii model ya bottom up kule chini.
Naam, asante sana mheshimiwa. Kabla ya nikuuliza swali lingine, naelezwa kwamba tayari kongamano hili limeweza kumuidhinisha naibu rais kama mgombezi chini ya chama cha UDA, imeshafanyika tayari na sasa ndiye atakayekuwa akigombea urais kwa kutumia chama cha UDA ambacho kiko chini ya muungano wa Kenya Kwanza. Hayo yamefanyika tu hivi tunapozungumza na baadhi ya viongozi hapa kwamba tayari naibu rais amepata kuidhinishwa kugombea chini ya chama cha UDA kama rais kwenye mwaka ama uchaguzi huu wa mwaka 2022, na basi atakuwa akitumia chama hiki cha UDA kwenye uchaguzi ujao. Ndizo taarifa ambazo tumeweza kupokea hivi sasa kwamba tayari kongamano hili ama wajumbe wa chama hiki cha UDA tayari wamemuidhinisha naibu rais William Ruto, na basi atakuwa akigombea kama chini ya chama hiki cha UDA. Niendelee tu na maswali kwa mheshimiwa kutoka katika kaunti ya Nandi. Tayari kuna swali tayari wajumbe wamemuidhinisha naibu rais kama mgombezi wa chama cha UDA. Ukiwa tu umesalia hapa, unahisi vipi sasa tayari yeye ndio mgombezi wa chama cha UDA?
Sasa tunaenda kwa ile inaitwa game of numbers. Sasa yeye atapata kuzunguka Kenya mzima, ameshapewa ruhusa ya kuzunguka Kenya mzima, aingie kwa kila county, kwa kila constituency aombe kura. Kwa kura iko kwa raia. So sasa yeye ako na ruhusa, chama imempatia tikiti 100%, azunguke kwa kila boma, kwa kila kanisa, kwa kila nyumba, aombe kura. Na pia wale aspirants, sisi pia tunazunguka kule chini. Na hii ni chama ambaye raia tu unaamua. Raia wakisema ni wewe ni sawa, sisi tuko hapo. Lakini kitu tunaomba tu wafuasi wa chama cha UDA ni wadumishe amani kwa kila mahali, waheshimu kila mtu, kila mtu akuje auze sera zake. Akishauza sera zake, basi raia wenyewe wataingia kwa debe, kila mtu ataingia pale, ata mark X, atachagua yule mtu anataka. Hiyo ndio kitu muhimu, na kila mtu tunamkaribisha kila mahali. Kitu muhimu ni amani na kura ya amani. Kura ndio itaamua.
Naam, asante sana mheshimiwa, bila shaka kwa kutupa taswira kamili na matarajio yako ambayo utakuwa nayo ama ambayo uko nayo kwa siku ya leo. Asante sana, na ninapozungumza naarifiwa kwamba tayari kiongozi wa chama cha TSP Mwangi Kiunjuri ameweza kufika hapa katika kongamano hili la UDA. Kiongozi wa chama cha TSP Mwangi Kiunjuri, basi ikiwa basi naibu rais amepata kupigwa jeki ama chama cha UDA muungano wa Kenya Kwanza umepata kupigwa jeki kwa kufika hapa kwa Mwangi Kiunjuri ambaye ni mwenyekiti ama ni kiongozi wa chama cha TSP. Na nataka nione ama tunaweza kupata tuweze kuzungumza naye apate kutuelezea tu mawili matatu kuhusiana na yeye kuweza kufika hapa kwenye chama hiki. Sijui ama itawezekana kweli, kwa sababu kuna vuta ni kuvute sana hapa. Sijui ama tutaweza kuweza kumpata Mwangi Kiunjuri ambaye ni kiongozi wa chama cha TSP, ikiwa basi naibu rais ameweza kupata ama Kenya Kwanza imepata kupigwa jeki, ikiwa basi ni chama cha tatu sasa kujiunga na muungano huu wa Kenya Kwanza baada ya chama cha aliyekuwa gavana wa kaunti ya Kiambu William Kabogo, chama cha Tujibebe ambacho kiliweza kuungana na Kenya Kwanza mnamo siku ya Jumapili katika uwanja wa Thika, na tukapata kuona vile vile Moses Kuria ambaye ni kiongozi wa chama cha Kenya Kwanza vile vile akiweza kuungana nao katika eneo hilo la Thika. Kwa hivyo vyama vitatu sasa tunapozungumza vimeweza kujiunga na muungano huu wa Kenya Kwanza, ameweza basi kupata namna hiyo. Sasa niendelee kuzungumza tu na baadhi ya viongozi ambao wanafika hapa na wawaniaji tofauti tofauti katika kaunti ya Gatundu.
Hizo ndizo taarifa kutoka kule Kasarani. Mtazamaji, ni kwamba sasa hivi naibu rais William Ruto ameidhinishwa na chama cha UDA kuwa mgombeaji wa urais katika uchaguzi mkuu wa Agosti 9 mwaka huu, uchaguzi ambao bila shaka sasa hivi umewavutia viongozi wawili ambao wamejitokeza waziwazi, kiongozi wa chama cha ODM ambaye ni Raila Odinga na sasa naibu rais William Ruto, na wapo viongozi wengine wengi tu ambao wamejitokeza wakitaka kuwania nafasi hii ya urais. Tutakuwa nakupa orodha hiyo moja kwa moja ama kwa kina.